Wivu kwa Khadija. Ma ghirtu ala ahadin, maneno haya tumeyasoma, yani maana yake annaha, kwamba hakika yeye huyo Aisha kanat tagharu min Khadija, alikuwa anaona wivu kwa Khadija, aktharu min ghairatiha min baqi nisai nabii sallam, zaidi ya wivu wake huyo Aisha kutokea kwa waliobakia katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa Aisha anaona wivu zaidi kwa nani? Kwa Khadija. Na wanawake ndivyo walivyo, akijua kuna mwanamke fulani wampenda zaidi au ana fadhila kwako zaidi, huyo ndio ambaye atafanyiwa wivu mkubwa zaidi. Ha? Na mwanamke akishakupima akikujua kwamba moyo wako kwa mwanamke fulani haupo katika wake zako, unakaa naye tu kwamba basi nitafanyaje? Akishajua wala hana shughuli naye mwanamke yule asiyependwa. Na wanajua, wana vipima joto wale, wana vipimo vyao. Wal ghaira, na hiyo ghaira nini maana yake? Mushtaqatun min taghyiri alqalb wa haijani alghadab. Alghaira, neno hili mushtaqatun min taghyiri alqalb, linatokana, kwa maana limevuliwa hili neno kutokana na mabadiliko ya moyo. Min taghyiri alqalb, linatokana na kubadilika moyo. Wa haijani alghadab, na kutibuka hasira. Bisababi almusharaka fima bihi alikhtisas, kwa sababu ya kushirikiana katika lile ambalo katika jambo hilo pana umaalumu. Pana mambo ambayo watu hawapendi kushirikiana, ni mambo hasa, mambo private. Sasa unapoambiwa ushirikiane na mtu katika jambo hilo maalum, ndiyo ghera inapotokea hapo, wivu unakuja hapo. Kama jambo hili la wanawake kushare kwa mume. Asli kila mwanamke anapenda kuwa mbinafsi, awe na mume wake tu, si ndio? Sasa sheria imemwambia hapana, huyo mume mtamchangia wawili, watatu mpaka wanne, shughuli yake sio ndogo. Hapo ndipo wivu unapozalika. Na ndiyo maana pana maneno ya Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kwamba hili jambo lao lingeligeuka. Allah ana hikma katika sheria yake na anaziweka sheria kwa hali inayosilihi kwa viumbe. Hili jambo lingegeuka, yani ikawa pengine wanaume washee mwanamke mmoja, wawili, watatu, wanne. Ibn Qayyim rahimahullah anasema hii dunia kwa wanaume tulivu ingekuwa damu, dunia ingegeuka damu, alqatl walqital, watu wangemalizana, watu wanauana kwa mahawara, mtu hajaoa mtu akapigana mpaka akauana. Vipi sasa ndio mnashare, si ndio? Lakini Allah anajua zaidi. Sasa hii ghaira hii, huu wivu, wa ashaddu ma yakunu dhalika, na kubwa zaidi ambalo linapatikana katika hilo la wivu, baina zawjatain, ni baina ya wake wawili. Wake wawili wivu wao ni mkubwa zaidi. Ma ghirtu ala ahadin.